My lady, I stated here yesterday that my decision to terminate the relationship was not about the pregnancy, but primarily it was as a result of the inconsistencies.
You've said that, but I'm asking a more direct question. How did you feel about her being pregnant for you?
I told her it was okay. Even for the first one, which she disowned, I told her kudos, the first one. Now for the second one, I also told her it was okay.
A prosecution view is that you elected to kill her because she was carrying your child.
That is not...
So I want you to clarify how exactly you reacted to her pregnancy, even after terminating the relationship.
My lady, I explained here yesterday that even after terminating the relationship, I was still giving her money for her welfare. That means even for the welfare of the child that she was carrying for me. And that is the truth about the whole thing.
And that provision went off. You broke up in February, March, that provision for her welfare went
That provision went on until the time of her death. Around that time I was still providing for her.
Really, there is also questioned during cross-examination evidence that you're providing for. What is your evidence that you're providing for?
My lady, my own testimony here, I stated that when we started, I was giving direct assistance. Later on, even through Mula, I was giving that assistance. And I believe that even if you check, yesterday I was being shown something by Wakili Awuor here about the messages and call logs. I even came across one.
Just make a reference to what you...
Yeah, that document you showed me. I think it was showing me.
You guys, kuna kesi zingine za aibu kabisa. Na mimi niliwaambia anything to do with usherati, yani fanya kila kitu kwa hii dunia lakini usiwahi jipata kwa kesi inahusu usherati, because every time kesi zote za usherati zinakuanga aibu sana. Now imagine mzee kama Okoth Obado akiwa kwa koti ana kesi about kesi ya usherati na kumaliza huyo mtu. No, imagine Okoth Obado, that mzee kwa koti akikesa about yeye kumaliza side chick, yet he has kids, watoto wakubwa. Imagine watoto wa Okoth Obado wanapitia mangapi. Huyu dadi ako kotini aliweza kumaliza mtu, alipeana mimba sijui nini. You guys remember when Sharon Okoth Sharon Otieno alimalizwa kifo cha uchungu, kumalizwa kunini, kutobolewa tumbo, mtoto atolewe. She was 7 months pregnant. If Sharon angekuwa hai sahi, mtoto angekuwa 8, turning 8 years. Sharon angekuwa ana turn 34 years because walimua at the age of what, 26. Hizo ni dhambi za aibu sana kwa mtu. Why not stay faithful if you can't? You don't want to have a second family. Why not stop cheating? Unajua siku hizi hata ni kama tunakosa watu wa kutu advise like kitambo. During times our ancestors wetu, mtu angepatwa na shida na aende kwa wazee. Sasa unaenda kwa wazee wa gani? Unaenda kwa mzee ambaye hata anadate mtoto wa 18 years, wa 17 years. Huyo mzee atakuadvise akwambie nini? It's so sad. And I also feel like koti za Kenya, Kenyan courts zinakosea pakubwa sana, especially the young generations. Tumeona kesi mingi watu wakideal nazo kwa koti. Hawa judges ndo wanaamua hizi koti, ndo wanarun hizi kesi, they know everything. Na the same judges ndo wanaweka ruling ati a side chick can inherit what she did not work for.
A side chick anaweza enda pale achukue mwanaume already ashatafuta mahari na bwanake na bibi yake na atake kuinherit any, whatever. I feel like the court pia ina mislead hawa wasichana sana. You people, you wasichana wadogo should be taught the truth. Stay away from anything you do not work for. Stay away from that man unamwona akiwa na pesa. Stay away from that man mwenye anaendesha gari. Stay away from that married man who has everything. Just because mwanaume amekuwa na bibi, amework life out, mwanaume amefika mahali pazuri, now you have the guts to sit down and trust to start saying, "Hey, this is my type." Yaani mwanaume anakuwa your type wakati asha work out na work na bibi yake. Bibi hata hujui ni mara ngapi aliishi kama hajashukwa, hujui bibi ni mara ngapi alikesha akiomba, hujui bibi ni mara ngapi hata alisacrifice happiness yake, mental health yake, like I make that family kuwe successful. And you know it's so sad because many people see success through men, especially young girls. You see a man is successful, hata utaki kufikiria how did he become this successful. Kabisa kabisa that man hakuwa hata na inheritance from wazazi wake. Ame work hard na bibi yake waka achieve whatever they have. And now you want to come and inherit whatever you do not work for. That is one some of the things for me I'll be telling my daughters. Stay away from something you know nothing about. Stay away from something you do not work for. Satan has no free gift. And when I say Satan has no free gift, I mean men. People has no free gift. Mtu anakupea kitu, trust you me, that person wants something in return. You know? Imagine if Sharon angekaa tu away from this man. But Sharon aliona aje? And I'm sorry to the family and may she continue resting in peace. But you know what? It's just, I wish wengine wa learn from her. Alikaa chini akaona huyu mtu ni governor. Yeah, that time Okoth Obado was a governor of Migori County. She sat down and then akadiscuss na herself, akaona, you know what, this man ako na mpesa. Ako rich. Now nitampangia hivi na hivi na hivi na hivi. Na she was getting money but that money was not enough. Kubebea mimba mtu ndo mfunge. Ole wenu wale masaidi chiki munafikiria eti mtabebea wanaume wa wenyewe pesa mimba ndo muwafunge. Unadhani wale watoto bibi amemzalia si watoto? Where you are the one unazaa special one. Ebu wasichana wachaneni na wanaume wa wenyewe. Stop destroying people's marriage. Stop interfering in people's home. Wachani kupea this men chance to destroy you. Na msipofanya hivi, I'm telling you guys, many girls will suffer. Hii koti imesema my side chick wanaweza inherit. The same men wenye mnadhani mnaweza inherit from them, they are the same men watawamaliza. Just be careful as a lady. Respect your life, yourself. Kuwa na standards. Go for someone who has nobody. Why are you wasting your time roaming around married men? Niliona mwingine somewhere amesema, "Oh, I can never leave married men alone." Don't worry, kesi yako tutafuatilia kama venye tumefuatilia Sharon Otieno. If hii story ya Sharon haijakufunza kitu, eh? If wewe kama msichana hii story ya Sharon Otieno haijakufunza kitu, then unafaa kuwa wewe ni mjinga sana. Unafaa kuwa wewe ni mjinga sana. Yaani unamalizwa uchungu and what are you getting in return? And mbona imekufanyikia? Sharon was very beautiful. Alikuwa msomi sahi, this lady angekuwa successful kabisa. You know? Angekuwa successful kabisa without huyu mwanaume. Mi wasichana huwashangaa sana na Mungu awasaidie. I don't know kwa nini mnaonanga ni rahisi sana kuingililia familia za wenyewe than building your own home. I don't know kwa nini mnaonanga ni rahisi sana kukula pesa ya mtu than working for yourself. And for me as a lady, I know how peaceful it is. Ukikula like pesa yako yenye mtu akuulizi, oh, sijui nini. Now see. Now see. And who knows that Obado atafungwa? Kwani si Joy Irungu tuliambiwa amefungwa, si inasemekananga sijui ameonekana nje, ameonekana wapi? Si alikuwa afungwe. So one thing about hii sheria ya Kenya ni kama tu masikini ndo wanaishingi jela. Who told you that Okoth Obado ataenda jela? Yani utajiri unaweza hata sikia amefungwa kifungo cha nje. Who will challenge the court? Nobody. Because the family haina uwezo.
Kindly wasichana, jifunzeni kuishi according to your stand. Ishi the life you can afford. Ishi the kind of life you can afford. Unafanya kazi unapata 10K per month, ishi life ya hiyo 10K. Wacha kutaka more. Your beauty, your sianda will take you pabaya. Oh, sijui Mungu amenibariki na shepu, amenibariki na urembo. You will misuse your beauty, your shape na itakupeleka pabaya. And Mungu awasaidie sana those girls still think ati they can make it in life ati through wanaume wa wenyewe. Hiyo kitu huwa ina work na wazungu. Wao wazungu wazee wazee, mnaonanga Waafrika wanaenda wazungu wazee wazee because wakishazeeka family zinawatupa. So you better go pick one of those who, because that thing cannot work in an African home. You will end up vibaya. I just wish girls will learn because mnajua shida yenu siku hizi hamtaki kuambiwa ukweli. Eh? Kuna mwenye amekaa kwa TV akaona kesi ya Obado venye imeenda hiyo ya Sharon, na kuna bado ako hivi mbioni anakimbiza that married man. Ako na pesa, he gives me the life I want, he provides. Some of you nimeona mkisema ati oh, si mimi kazi yangu ni yeye tu, ati sishughuliki kumfulia bibi yako, simpikii, simfanyii kitu. Mnatumia bibi kama maid wa kusafisha relationship yenu. Let me tell you, that man will be the end of you. Keep that in mind. Keep wasichana. Wasichana nawahurumia sana. Nawahurumia sana. Tokeni kwa familia za wenyewe. Tokeni kwa marriages za wenyewe. Don't destroy. Sometimes that man can be good, but maombi ya bibi yake itafanya kazi, yani venye hauta imagine. Hii kesi ya Sharon, I wish ikuwe lesson to many to change their ways. Because if not, na hiyo ujinga yenu ati you can inherit sijui whatever, mtajipata pabaya. I'm telling you.